Konnichiwa. Jambo. Hello. Ni kijana wenu Masunga John hapa leo, na leo naenda kukuonyesha mashine ndogo ndogo za Kijapani za kukoboa mchele. Unaweza ukajiuliza kwamba ulimwengu wa kwanza hapa, ulimwengu wa kwanza hapa watu hawakoboi labda mchele au mahindi au hawasagi unga, wenyewe wananunua tu. Hapana, wala sio hivyo. Hata pale Tokyo katikati, pale mjini pale penyewe kabisa pale, unakuta watu wana mashamba vijijini, wana mashamba vijijini, lakini wanaishi katikati ya jiji. Sasa leo naenda kukuonyesha vimashine vidogo vidogo ambavyo viko vingi kabisa. Yaani katika kila sehemu kuna mashine ndogo ndogo kama hizi, naona, ambazo ni mashine za kukoboa mchele na mahindi. Sasa leo ambacho nitakuonyesha ni jinsi ambavyo tunaenda kukoboa mchele. Unaona, huu ni mchele na ni kilo 20. Mpunga wangu ni kilo 20. Kwa hebu twende nikakuonyeshe namna ya kukoboa. Hii ndo mashine yenyewe hii. Naona hii ni mashine yenyewe, unazikuta ziko hivi. Inakuwa imefunguliwa masaa 24. Unaona? Masaa 24. Sasa mimi ambacho najifikiria nikipeleka pale Simiyu hizi mashine, kwa sababu nia yangu kwamba nipeleke hizi mashine pale Simiyu, Ruvuma au Mbeya. Unaona? Ndio nia yangu. Sasa je, tunaweza kuzilinda? Hapo sielewi. Haya, hatua ya kwanza ukifika hapa, hatua ya kwanza ni kuweka mpunga hapo. Haya, mimi kilo zangu 20 naziweka. Haya, kilo 20 nimeweka hapo. Halafu mfuko wangu ambao nitautoa mpunga ukishakuwa mchele na uweka hapa chini. Naona? Na mpunga utakuja, mchele utakuja kutokea hapa. Unaona? Sasa kinachofuata hapa, hii ni sehemu ya kuweka pesa. Ni yeni 100. Unaona? Yeni 100 kwa kilo 10. Kila kilo 10 yeni 100. Sasa mimi nimeweka kilo 20, kwa hiyo naweka 100 ya kwanza hiyo, halafu 100 ya pili. Then unaona hapa hii ya katikati ndipo unabonyeza kama hivi, mashine inaanza hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa tunachotakiwa sasa ni kusubiri hapo unauona mpunga unaanza kwenda taratibu. Unaona hapo mpunga, unaona unaanza kwenda taratibu. Unaona unavyokwenda taratibu. Unaona taratibu hapo. Utakapoishia humo, basi mashine itaanza kukoboa. Na kama unavyoiona ilivyo hii mashine, hapa nyuma yake ndo mapumba yanavyokwenda. Mapumba yanakwenda hapo. Sasa hapo ilishaanza kukoboa mchele, ama kukoboa mpunga. Hapo inakoboa, nasubiri mchele wangu utokee hapa. Unaona? Haya. Huo hapa mchele umeshaanza kutoka. Huo ni mchele wangu. Ya, mchele huo umeanza kutoka.
Na unapouona huo, unaona huo ndo mchele unavotoka. Unaona? Sasa inategemea unataka iweje. Sasa kwa mfano kama mimi hapa nikiona labda umetosha kidogo, unaona basi kuna hii pedal hapa, hiyo pedal hiyo hii hapa. Mimi hapa nikikanyaga hii pedo, nikikanyaga huu mchele utakwenda kwenye mfuko. Unaona sasa, unaona naikanyaga pedo hapo. Hiyo haya, umeanza kwenda kwenye mfuko. Unaona? Mchele wote umekwenda kwenye mfuko. Kwa naiachia tena inafunga. Kishifunga hapo mchele unaanza kujaa tena hapo. Unaona Mchele unaanza kujaa. Ukiangalia huku huo mpunga ndio kwa nimeweka karibia wote umesha kwenda ndani. Hakuna kitu kitakachobaki hapo. Unaona Mpunga unaenda ndani na mchele unatoka huko. Na hii ni mashine ambayo inakuwepo masaa 24. Naona Sasa na Japani bana pana joto mwezi wa 8 na wa 7 pana joto ya hali ya juu. Yaani hata lile joto la Dar es Salaam halifui dafu. Pana joto kali kweli kweli, yani ya humid ya ajabu kweli kweli hapa. Unaona Sasa utakapoangalia hii video na ukamaliza, wewe kama ni mkulima au mfanyabiashara, wewe unatokea Simiyu, unaona watu waliozaliwa miaka ya 70 au 80, hakuna mtu ambaye haikumbuki mashine ya kwa Mzee Fales. Mashine ya Mzee Fales ilikuwa inapanga msururu wa watu, na mashine moja ya kusaga, mashine moja ya kukoboa. Sasa ili kuondokana na hizo zama, wewe kama unataka kufanya labda ushirikiano na mimi tulete mashine kama hizi, jaribu kucomment hapo chini ya video baada ya kumaliza kuangalia hii video. Haya, mchele kama unavyoona hapa umekuwa mwingi tena. Unaona? Angalia mchele ulivyokuwa mwingi hapo. Haya. Basi na utoa tena huo. Na kanyaga pedo yangu. Naona Mchele ni mwingi sana. Haya, huo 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 umekwenda huo. Haya. Naachia tena hapo. Ule unaoishia ishia. Haya, si unaona imekuwa empty hiyo. Imekuwa tupu kabisa hiyo. Hapo ina maana kwamba ni ile hatua ya mwisho sasa ya mchele kufika huku. Kwa unaiona, ukisikiliza mashine yenyewe hapo inalia taratibu kabisa. Yaani inamalizia sasa ule mpunga uliobaki huko. Haya. Umeiona hapo ilivyofanya? Inamalizia sasa ule mpunga ambao umebaki. Haya. Na ikishamaliza utaisikia imetulia. Unaona? Haya, taratibu utaona tu mchele wa mwisho unavyotoka hapo. Ngoja huu ni utoe kwanza. Haya, nakanyaga, nimeutoa. Ngoja tusubiri ule wa mwisho sasa, ule wa kumalizia. Kwa kule nyuma kumba zote zime. Haya, hiyo huo mchele wangu wa mwisho. Haya, mchele wa mwisho huu kama unavyoona hapo. Unaona? Mpaka uishe kabisa. Haya, mashine hapo imetulia. Kwa hiyo nautoa mchele wangu wote. Pap. Haya, hakuna kitu na mashine imeshazima. Na unapoona hapo Hata kila kitu kimezima. Naona eh? Kila kitu kimezima kwa maana ya kwamba mchele wangu, mpunga wangu umeshaisha na niko na mchele wangu. Kwa hiyo hapa nautoa kilo 20 zangu hizo tayari. Kwa kweli jua kali, joto kweli kweli hapa. Naona eh? Natoa then haya, huu hapo mchele. Naona eh? Mchele huu hapo. Safi kabisa. Mchele huu hapo. Naweza hata nikaula kidogo. Safi. Na ufunga mchele wangu hapo. Alafu huyo mchele uko tayari. Na hapo sasa mimi natoka zangu. Naona eh? Nikishatoka hapa nafunga. Naifunga hii mashine. Hii mashine inakuwa imefunguliwa muda wote masaa 24. Sasa wewe kama ni mfanyabiashara au mkulima wa mahindi, wa mpunga, hata wa ngano, kama unataka tushirikiane katika hii biashara ambayo unataka nilete mashine nyingi, basi niwekee ujumbe kwenye sehemu ya comments, niwekee ujumbe, halafu mimi basi nitawasiliana na wewe. Asante kwa kuangalia video yangu. Subscribe, jiunge na channel yangu, halafu nitakuletea video mbalimbali za mambo ya teknoloji za Kijapani na information mbalimbali ambazo zitakusaidia kwa namna moja au nyingine. Mimi ni kijana wenu Masunga John. Kwa heri, bye bye. Jane.